Na nikalipa mjamaa chwani, nikamwambia hii 50 ile kitu unatumianga nitakuja. Akaniambia nikifika kwenu kwa gate ni whistle hivi Ukuje.
Ukam.
Na akakuja, na juu ilikuwa saa 1 jioni, my dad alikuwa na watchingi news, anasikiza, si kuwatch. Alikuwa anasikiza news. Nikajua hii ndio gedhaa mzuri ya kuchomoka. So I left our compound, alikuja aka whistle, nikatoka. Na wakati nilitoka tu hivi kwa gate, nikapatana na mzee mwingine jirani, akaniambia, "Ah, Mwangi, uko area, unaenda duka?" Growing as a youth is not easy. Youth is where you want to do the opposite. Kama maji inaendanga ikiteremka, wewe unataka hiyo mto irudi ikipanda.
Pande, eh. A very good afternoon, our dear viewer back at home. Welcome to our inaugural episode and season 1 of Stories of My Life. Stories of My Life is meant for you back at home. It's upon you to listen to what our guest has to say. Try and marry it with whatever situation you're going through. And by the end of the day, you can pick one thing, be it motivation, be it educative, be it whatever you're going through. And it is our sincere hope that we are going to help you. Today, we are privileged enough to have a guest with us. I call him my buddy, he's my friend, he's my colleague, he's my... Naweza sema tumetoana mbali sana.
Name them.
Labda tu tukianza, weza kutueleza, kujidescribe maybe.
Aha. Mimi naitwa Samuel Mwangi. Samuel Mwangi is the parish evangelist of Gilgil Parish, and more to that, I'm born again. I love Jesus as my personal savior, and I'm happy to be a part of this interview today. So guys, welcome, and let's proceed.
Asante sana. Tuko privileged sana kukuona hapa sisi kama youths wenzako, being a parish minister. Sisi wengine wetu labda tukue ni ministers of the world ama.
Either can do.
So, tukianza tu, you were not a parish minister. Maybe what was your profession before, or what were you doing?
Yeah. Sijaanza nikiwa parish evangelist. Correction, eh? It is evangelist. I was not an evangelist before then. I have worked in so many places. Ni nyingi. Nimeandikwa kwa hardware and I have painted. I have nini ingine? Then I became a teacher, and that is where now this whole story came, the transition now from being a teacher to being an evangelist. So that is where I am as per now.
So, what were you painting?
Hizi nyumba, I was painting houses. Yeah, it was just a stepping stone to another level.
So art is part of your talent?
I cannot call it art.
Or it was a hustle?
It was character development of life. So you had to.
Sana sana watu wengi wanakujua kama mwalimu. Labda tu walimu ulianza lini? Some of the schools, some of the people that are privileged wamepitia mikononi mwako.
Okay, being a teacher, I started teaching Sunday school before becoming a teacher wa shule. Nikafunza Sunday school, hapo ndio watu wengi waliniita mwalimu, and I was happy to nurture those young children. Then, of course, I transitioned, nikatoka church school, nikaenda brigade, and I became a teacher. Today I am happy to see very many young people who went through my hands, wakiwa wana prosper and they are succeeding. That has been my joy. And then in 2018, nikawa mwalimu sasa kwa shule inaitwa Gilgil Victory Academy.
I taught there for the best part of my life since 2018 to 2022, when the call to ministry now came and I joined this ministry.
Wow, that is powerful. Challenges ulipitia ukiwa mwalimu labda ni kama gani? Maybe ulikuwa unapigana sana, ulikuwa mwalimu mtiaji. By the way, tuanze, nickname yako ilikuwa nini?
Sijai kuwa na nickname nikiwa mwalimu. I am that teacher who alikuwa hana style ya kufunza ati watoto wanaweza imitate, ati wakuje ati mwalimu anakujanga ameshika kakoti hivi ama ameshika vitabu. I never had that moment because mimi mwenyewe I used to mimic teachers at school.
Okay.
So nilijua if I have one style watoto wa nini itani pull down, itaniweka down sana. But school was good. The only challenges that were there, hii ni nyingi. Kuna moja ya kwanza inaitwa kuamka mapema, especially a school being a private school. You wake up early. Well, then there is another one which is called performance, where you will teach a child hashiki, then you have given them your best, but kwa darasa unaona wameshika kabisa, acha ifike kwa mtihani. Hapo ndio kinakuramba kweli kweli. So that was the main challenge. Unafunza vizuri kabisa, siku ya mtihani ikifika, kiboko. But still sasa there was another part when you perform. Hiyo nayo ilikuwa mzuri. I remember one day nilikuwa the leading teacher in collecting school fees.
Wow.
Hiyo nilienda na bahasha bwana nyumbani. Nilienda na bahasha mzuri na thermos, lakini ilivunjwa.
Okay. That is really nice.
Yes. Yeah.
Do you ever miss teaching?
Teaching I'm not missing right now.
Okay.
Kwanza shule sitaki kabisa. But although now in the evangelism I am teaching.
Okay.
In PCEA we call that teacher evangelist, but in Catholic sasa mimi ningeitwa catechist, because what I teach is catechism.
Okay. Okay. Okay.
So I also teach here.
Okay.
The only difference is that huko nilikuwa nafunza watoto wadogo, hapa ni watu wakubwa.
Okay.
It is cutting across all ages.
So hii ni masomo imeomoka.
Hii ni kufunza imeomoka.
Kufunza imeomoka. That is nice. Sasa umetoka ualimu ukaingia pande ya uinjilisti.
Uinjilisti.
Uinjilisti iko aje?
Uinjilisti ni mzuri. Sasa kama kuna kitu mzuri, and I will just encourage any person mwenye amekosa kitu ya kufanya ahubiri, but asiende kama hajaitwa, because now evangelism inatokanga ndani.
Okay.
It's something that is pushing you. It is driven by passion. One, you love God, you love the people and everything. So it inanipeleka vizuri so far. So far so good. Actually nimekuwa hapo for one good year and I'm enjoying it.
Okay. Oh, congratulations.
I'm loving it. Thank you.
One thing najua kuhusu mambo na God mostly ni all about kuitwa ndani, itoke ikiwa wito, juu wengine huanza alafu katikati ni ina fade away ama unazimia.
Yeah. Yeah, sure.
But we are proud to have you, especially kuianza kama youth inakuanga challenging.
Exactly.
Juu setup ya hii church yetu sana sana yuko wase wana praise God wakishafika hiyo age ya retirement.
Wakishazeeka.
Wacha nikutoe hapo sasa nikupeleke mahali kuna juice kidogo. Your marriage life.
My marriage life.
Yes.
Oh, nilisahau kusema nimeoa. I'm married to one wife. Anaitwa Isabel na tumebarikiwa na katoto kamoja kanaitwa T ama Tania.
Okay.
We got married in 20, ilikuwa lini? 2021, 25th of September.
Okay.
How many days? 6 days after my birthday. Ni vile tu haiku match na birthday yangu juu ni 19th September. Gugeta ki? Yeah, September. So the wedding was on 25th September.
Okay. Okay.
And so hiyo ni karibu miaka 2 sasa and 5 months. And so far so good. We thank God. There has been ups and downs.
Definitely.
Somebody told us that marriage is like sugarcane.
Okay.
Kuna hii part inakuanga soft ya miwa, unakula unaenjoy, then unakuta aka kangumu.
Yeah.
So kuna time inafikanga ni yako kangumu, unasikia utasema uinue mikono.
Urushe mikono na yeye arushe, muachane tu.
Yeah.
But again, you are reminded the reason why you are there. It is not only about the part that you are seeing. And that is what I can tell people who are getting married these days.
Okay. Sure.
Don't expect to get into marriage and then uingie ukiexpect everything will be wow.
Okay.
The story before marriage is makeup.
Okay.
But the moment you get married, you get inside, you get into the real thing. That is where the test for marriage is. Ukiona watu wanang'ara huku hivi, ukiona watu wanacheka, wanaoga, wananyoa nywele. Kwa ndoa mtu anasahaulingi kunyoa nywele na akumbushwi na mtu.
Okay. Okay.
Na before uoe ulikuwa unakumbushangwa, na by the way hiyo nywele inakaa vibaya. But going forward, I can encourage those who are not married, wait for God's time, uoe hiyo siku ikifika.
Okay.
Hata ukikasirishwa, things will just move.
Hiyo ni fiti sana juu tuko na some people behind this camera. Kuna mtu anaitwa Jonte na Jose. Mambo na kuoa ni kama imewatatiza kidogo, but coming from you encouraging, that with such an encouraging message, I'm sure
Yeah, sure.
wata do what they are supposed to do.
Yeah.
Sasa huyu mrembo wako mlimitaje?
Ni kwa huduma tu, when we were just serving God. Tulikuwa kwa is it a team building tu ya youth, ya leaders. I was the treasurer of Rift Valley Region Youth. Msinionange hapa hivi mnafikiria sijaongoza youth mbali. Mwalimu wa madha nafaa ajue nilikuwa ninaongoza youth from Uganda to Laikipia huku Baragoi na Lodwar Turkana ilikuwa under me. I was the treasurer.
Okay.
So in that process, yeye naye alikuwa anatoka LD. So tukapatana mahali kulikuwa na event ya youth, a 3 days seminar. Tukapatana huko, lakini nothing much. The match came later.
Ulimuhubiria beyond reasonable doubt.
Hata mi hata sijai mhubiria. Mi sijai mhubiria.
Okay.
Lakini but nikihubiri kwa pulpit, iko siku aliniona nikiwa kwao kanisa yao, tulikuwa tumeenda under the Rift Valley Region Youth.
Okay. Okay. Okay.
So in their church mi nikapiga injili, akaniona, lakini nothing grew.
Na hiyo time hata huku umefika to these levels zenye umefika as.
Sikuwa nimefika hiyo wakati.
Okay, kwa hivyo aliona ka vision kiplani.
Kuna kitu aliona hapo ndani.
Okay, so ile kitu unajaribu kutuambia sisi kama youths ni ati tunaweza pata mtu kwa kanisa na to build something with them na up to the extent ya kuoana.
Exactly.
Okay.
That is it. Youth, na usiangalie na unaacha kuconcentrate na past. The best life is ahead of you.
Okay.
Somebody called, ni sijui anaitwa nani, ameimba country music, anasemanga if there is a fountain of youth, now he's singing to his lover, I would not drink a drop.
Okay. Okay.
Yani hataki hiyo maisha na huku, because in this person kuna kitu alipata ya maana sana.
Okay.
Na anasemanga with this wife of mine, I am feeling like I am getting to the best part of my years, where every young couple is anticipating to get.
Okay.
Ndio unaonanga watu hata wakisumbuana kwa ndoa hawaachani, because they feel there is something beyond this darkness yenye iko hapa hivi.
Okay. Okay.
Yes.
So kwa hii setup yenyu ya marriage, some of the things that motivate you on a daily basis to keep going, to keep going, to keep going, maybe.
It is to see the other person better than the way you found them.
Okay. Okay.
That one motivates you more.
Okay.
You do everything, you give up everything for the sake of the other person. You don't become selfish in marriage.
Okay.
And if you don't become selfish, you will go far.
Okay.
Lakini when everything is about me, me, sijapanguziwa viatu, sijapikiwa, sijabrashiwa nini, sijalipiwa salon, hapo sasa you will never be motivated. But when it is about you, now the partner is saying, huyu sijamfanyia hivi,
Kimekuramba. Okay. Yeah.
then ule mwingine na yeye ana reciprocate, then it makes life sweet.
Selfless. Okay. Okay. Wow, this is encouraging. So Jose, chukua kitabu na kalamu, jaribu kuandika some of these tips. So marriage ni tamu, marriage ina work na kila kitu inawezekana.
Yeah. Yeah, it can.
Okay.
So nitakutoa kwa marriage, kupeleke tu chini kidogo kwa hiyo lower level ya your youth. Wewe kama youth, what are some of the memorable things that unakumbuka ulikuwa unafanya?
Nikiwa hey, mi naweza wapea nyingi. I grew up somewhere. Kwetu tu ndio kulikuwa na lami inapita hapo ikienda ile shule ulisomea inaitwa Moi University. Sasa that place is a place that captures a lot of things. Hapo nilipiga vijana na nikapigwa. And then after a short time ya growing up, I came to Gilgil. I have learned a lot of things as a young person that I don't know everything. Nikienda as I grow, I find that I am missing a point. So kwa kujua I don't know everything, what now I did, I associated myself with older people and maybe younger people who are out there. Wachana na watu ya rika yako. Get people who are older than you, hata kama ni miaka 3, 4, 5, and they will teach you a lot of things. Growing as a youth is not easy. Youth is where you want to do the opposite. Kama maji inaendanga ikiteremka, wewe unataka hiyo mto irudi ikipanda.
Pande. Pande, eh.
So in my youthful age it has been fun, na niliokokea hapo sasa. That is when I got saved.
Okay.
Na the day I got saved nilikuwa like one month earlier nilikuwa nimepanga sasa nitavuta bangi because I had one problem called inferiority complex.
Okay.
Sasa mi nilikuwa nashindana, mi siwezi kujiexplain, siwezi kuongea. Somebody told me jaribu bangi, hiyo inakupeanga confidence.
Dakari.
Ile confidence bangi inapeanga mtu. Na nikalipa mjamaa chwani, nikamwambia hii 50 ile kitu unatumianga nitakuja.
Haire, haire.
Akaniambia nikifika kwenu kwa gate ni whistle hivi ukuje.
Ukam.
Na akakuja, na juu ilikuwa saa 1 jioni, my dad alikuwa na watching news, anasikiza, sikuwatch. Alikuwa anasikiza news, nikajua hii ndio gedhaa mzuri ya kuchomoka. So I left our compound, alikuja aka whistle, nikatoka. Na wakati nilitoka tu hivi kwa gate, nikapatana na mzee mwingine jirani, akaniambia, "Ah, Mwangi uko area, unaenda duka?" Nikamwambia, "Naenda kwa duka." Situendanishe. So mission yangu ikafail. Mission yangu ikafail. So ule jamaa alikuwa aniletee hiyo kitu, alikuwa ashawasha anavuta akienda hapo mbele yetu. So tu wakati tulimpita, huyo mzee akaniambia kwa Kikuyu, "Na kuomba kama kuna kitu usiwahi fanya kwa maisha yako, usiwahi vuta bangi. Unaona huyo jamaa vile anavuta bangi," na hakuwa Mkikuyu na hakuwa anasikia.
Alikuwa ametumwa.
Akaniambia usiwahi tumia hiyo kitu because your life will be miserable. Na akanipea example ya watu kadhaa and I felt, ah, huyu mtu ni kama ametumwa.
Ametumwa indeed.
Tukaenda kwa duka nikanunua Kangumuu na tukarudi home.
Nguvu bangi.
So from Bangi to Kangumuu, and that is how I got saved. After relocating now nikatoka Eldoret tukakuja Gilgil. I continued serving in the youth. Tena ikakuwa na challenges nyingi sana, but all in all Mungu ametusaidia.
Okay.
We are here because of God's grace.
What is one of the silliest thing you did as a youth that you can remember?
One of the silliest thing nimewahi fanya nikiwa youth.
Whether before uokoke ama thereafter, it could be either.
Sasa niseme gani? Because after nimeokoka, niliokoka nikiwa high school, so hizi zingine sasa ni after nimeokoka sasa.
Okay. Okay.
So moja ya ufala yenye nimewahi
Pumbavu, ukajiita ukajigonga mama nama nama nama.
nikasema, yani mimi nikafanya hiyo? Ah, next time I won't do such a silly thing. Kitu moja nilifanya na nakumbukanga, tulikuwa na function ya youth ya kanisa na nika kitu tu, unajua mtu akiwatch hapa hivi anaweza fikiria si kitu kubwa. Sasa nilikuwa na koti kama hii, so tukafika kwa church, tulikuwa tunaenda function, so nikapea msee avae.
Na ikamtoa smart. Lakini tukiwa kwa gari nikaona ni kama ana handle koti yangu na ile njia haifai. Juu anavaa anaifikisha mahali. So jamaa akasema ni mimi sasa nikamwambia, na hiyo koti yangu umake sure usiguzishe vitu mbaya mbaya. Na wasee wote walikuwa wamenyamaza. Wakati niliona tu huyo jamaa ameenda down, nilifeel vibaya sana kuona huyo jamaa ameenda down, na nikaona hiyo ni kitu ya upuzi sana.
So nyinyi wale watu watiaji mnatoa, mnaweza wewe toa hiyo koti yangu.
Nakwambia hiyo kiatu yangu bwana usiende nayo choo.
Wale watu ilikuwa high school, unapata mtu anatembea na dem alafu unamwambia oya, na hiyo kiatu yangu ichunge.
Hey, hiyo kitu ilinishukishia vibaya sana.
Okay. Oh, sasa tumefika segment ingine. Kwanza ushaiona huo vizuri, tuna mapero vizuri ile wamefika wakasema huyu saa amenana zaidi, wacha tumrudishe kwa laini.
Niliwahi wekwa vita, sitasema nilifanya makosa gani juu ya security yangu. But kuna siku nilipigwa na mzai. Hii alinigonga akaendea kuni anataka kunimaliza sasa. Mama yangu hapo tu ndiye aliniokoa. Akasema hata kama nilikuwa ninakusupport umpige, hii ya kuni hapana. And then alikuwa ameniundia kakeja, akanihamisha kutoka kwa kakeja, akaniambia utakuwa unalala jikoni. Sasa hiyo ni vita nilionangwa, nilichapwa nikaona stars. Watu wanasemanga wamewahi pigwa wakaona stars. Mimi ndio niliona hizo stars.
Okay. Sasa tunaingia kwa segment ingine. But before that, ningetaka tu tuchukue commercial break kidogo tu and then we will be right back. Hi viewers, welcome back after the short commercial break. Just remember we have a very good guest with us here, Mr. Mwangi, in case you missed it. Sasa tulikuwa pale kwa umepigwa. Uko kwa store. Ni nini ilikuwa kwa mawazo yako ukiwa kwa hii store?
Kwa jikoni.
Ehe.
Sasa nimehamishwa, nimetoka kwa keja, nimekuja jikoni. Sasa nasema mzae, and my father was an animal. Hey, iza mzee. Lakini angekuweka, najua hana YouTube hawezi watch. Lakini my father alikuwa anakupiga unafikiria ni attempted murder. Anakupiga. So nilihamia hapo na nikaanza kufikiria how will I appease this man mpaka nimuingize box tena. So tulikuwa na kashamba hapo nje. So after nimetoka shule jioni, nilikuja nikalima the best part of that shamba. So wakati mzee alitoka job shughuli zake usiku, alikuja akaona vile shamba imelimwa, akauliza maadhe, nani amelima hivi? It is your son. Oh, ah. Akakuja akaniita kwa jikoni, na mimi nafikiria ni kuonwa wao tena. Akaniambia sasa chukua vitu zako, nilikuwa nalalia gunia hapo sijui na nini, chukua vitu zako, chukua ufunguo, enda fungua nyumba yako ulale huko. Na from that day mpaka wa leo hajai niguza, hata hajai nipigia kelele.
Kumbe ilikuwa that bad. You can be rest assured kama kuna kitu tutafanya ni kutafuta jirani yako huko ushago kwao, na jamaa wetu wa kamera hapa ahakikishe kwamba huo ujumbe umemfikia.
Sana. Yeah, kitu kaa hiyo.
Okay, but ni part fiti.
Yes.
Umerudi 18 years of age.
Aha.
That is the younger you. So ni nini unaweza badilisha kwa maisha yako now that tumekupea a second chance in life?
Hiyo sasa nikiwa 18 nilikuwa form 4. Ninaweza rudi the same form 4 nisome vibaya sana. Naweza soma nipate hii. Because that day when nikiwa form 4 I was going through a lot. But if I had that chance today nirudi, nitasoma nitasoma ni watu washangae.
Okay.
Lakini sikuanguka sana. Nilikuwa na C.
Okay.
Msitake kujua ni C plus ama minus, bora C.
Bora tu ni mahali hapo. Okay, that is good. It's a good grade. Na so far so good for you. So haikai ni kama, do you have any regrets maybe?
Yeah. I don't regret.
You don't regret.
Mimi sijai regret kwa maisha.
So every action you have taken may serve a purpose in your life.
Yeah, the worst ninaichukua kama experience.
Okay.
The best, I just thank God for it.
And this takes me to the big question. What is this at some point in your life you've ever reached ukasema, Nyewe kusema ukweli ni God. Tupaintie tu hako ka scenario tu kwa maisha yenye ulikaa tu hivi chini ukajiita ka mkutano ukajiambia surely it took the hand of God. Be it be a good time or even the worst of times.
Yeah, this one I'll take my life immediately after Form 4. After Form 4, I didn't go back home. Remember now, hapa my parents are in Eldoret, I'm in Gilgil. So I decided to start life from zero. I used to stay with a friend of mine. After 2 months, the friend went to Nairobi. Na ninampenda sana huyo kijana anaitwa Kama. At least he hosted me for 3 months. Alikuwa anaishi kwa auntie yake. Then he went back to Nairobi. Not back, but he went to Nairobi. Kuenda Nairobi sasa, hapo ndio tumaisha sasa tuliniamkia. Juu kwenye alikuwa anaishi kwa auntie yake, walisikia kijana wao ameenda Nairobi, so hawana business Gilgil, so walikuja wakahamisha vitu zao zote kwa ile nyumba yao. They took everything, so I was left with nothing. So I came to town, Gilgil town, nikatafuta kakeja hapo. Keja yenye nilipata ni duka ya mjamaa, lakini sasa akanipea side ya nyuma.
Okay.
Sasa nikuwe ninakaa side ya nyuma ya shop yake. Yeye anauzia hapa, na mimi jioni nikitokea hustle nakuja kama mattress kangu na kaangusha hapo chini, najiekelea, kesho naenda job. Sasa nikiwa hapo kitu inanikasirishanga mpaka wa leo. Kulikuwa na kahoteli hapo opposite. So na saa hiyo nilikuwa nimeajiriwa tu kakazi kaduni tu. So even survival ilikuwa shida. I used to survive on maji na mandazi. Naenda kwa hoteli nanunua mandazi na kuja na kunywa maji na hiyo mandazi. So kuna day nilikasirika sana wakati mtu wa hoteli alinipea mandazi iko na mchanga. Na juu nilikuwa na njaa, sikuwa na option.
Ilikuwa imeanguka.
Sijuangi. Unasikia hoteli zenye zinaandikwa "no admission to the kitchen".
Staff only.
Sasa hiyo mchanga sijui kaa iliingilia kwa mandazi ikipikwa ikaanguka chini ama ni vumbi, juu hiyo ka street kalikuwa busy na vumbi sana. So huyu jamaa nilikuwa nakaa nyuma ya shop yake. Then after some time the wife came. Nao maisha imewakimbiza sana. Sitamtaja huyo jamaa, pia nampenda sana.
Sawa.
Maisha imewakimbiza, so they decided hii shop, hii nyumba kenye Mwangi anatumia hapa nyuma, aka tunaweza katumia kama ka bedroom. Haikuwa kubwa. And then hapa kwa duka tuigawanye vizuri, ikuwe na sitting room na ka place kadogo ka kitchen. So wanaulizana, na huyu kijana tutamtuma wapi na ndiye anaanza maisha? Ah, huyu tutakaa naye hapa hapa na atakuwa analala kwetu kwa kiti. So sasa hiyo ndio kitu iliwahi nifinyilia kwa maisha yangu. Nilale kwa wenyewe, they are struggling, all sorts of things are happening in their life. Nilifeel but
Na hii duka haikuwa na kamlango ka kuingia towards the shop vile naonanga wanakuanga wameweka? Siku moja hukuwahi tempted in your youth ku sneak and but
Ni duka inauza makarai
Oh, ah, mali mali.
na vitu kaa hizo. So na sigara ndio nyingi hapo, na mimi sasa sivuti sigara. Nakumbuka pale niliskip bangi. So I started like that. Nikaomba Mungu sana na nikazurura nikitafuta kanyumba. After like 2 weeks nikapata hao. Hiyo hao ninaingia na nini? Na mattress na bag yangu na tunguo tudogo tu. So wakati nilifika kwa hiyo place, the only option ilikuwa that night nilale chini, then the following day nijue what next. And then that day, by the grace of God, the following day nikapewa kakitanda kachuma. Aka nimewahi pea youth kama wanawatch hii story wanajua niliwapea story yako, kakitanda kachuma. Nilikuwa ninalala najikuta hapa katikati kwa sababu ni kale ka spring, Huwezi lala mwisho na huwezi lala mwisho unless tu ulale katikati.
Ile inarudisha mtu. Oh, eh.
Na hiyo inanifanyanga the first day nililalia kitanda ya mbao kwa wenyewe, nimeenda kutembea, nilikuwa nashindwa mbona sisikii vizuri. Niwako ka kitanda nikiwa na stress, nilikuwa narukia rukia hapo. At least hiyo spring inani. So I started there now.
So nikanunua stove, sufuria mbili. Life started there. And maybe a kicker there, my brother would visit me and then wakati tumelala tunakutana hapa, sikia kumsukuma na huko, lakini nakumbuka, "Ah, hizi si zile siku tulikuwa watoto."
Mashida zinawarudisha katikati.
Mashida zinatuleta hapa. Alafu siku moja tena sasa nilikuwa natumia stove. Sijui kama nimewahi pea you this story tena. Nimewahi wapea. Tumetoka kutembelea kazini yangu usiku. Kufika kabla tupate switch ya stima penye iko, kumbe tuliweka ka stove hapa.
Kwa mlango.
Tulikapiga teke na karoom ni ka single room. Aiye, hiyo usiku bana, marashi ilikuwa mafuta taa, ilitunukia the whole night. Hey. Ah, ah, hiyo si life sitakangi kukumbuka. Then ai, ceiling ya hiyo nyumba ilikuwa karatasi. Sasa mvua ikinyesha, mabati inanyesha, so hii karatasi inashika hivi maji inaimwaga.
Kama funnel.
Inakaa kama river, maji inaanguka kwa nyumba. Naamka kufagia, but later on nilitengenezea huyo mwenye hiyo nyumba mabati. Na juu nilikuwa ninatakanga tu mahali bora nipate place nitaenda nijifichange jioni.
Akele kichwa.
Ah, mi nikitokea kama nimevaa suti yangu nikienda kanisa Sunday, mnafikiri mtajua ile kichuo nimetoka? Hakuna mtu anaweza elewa. That is it.
So difference yako na chokorani vile tu wewe at least
At least mi navaa suti.
na kulikuwa na kaduka.
Hey, yeah.
Okay. So uko kwa hii situationship ambayo ulikuwa ni did you ever ulikuwa unapata usingizi kwanza juu?
Hai, ye, mi nilikuwa ninalala. Jirani yangu next hivi alikuwa anaibiwa na sisikii. Na hii nyumba mpaka iko na mlango katikati. Sijui kama unajua hizi double room ziko na mlango katikati.
Eh, najua.
Huyu next alikuwa anaibiwa na sisikii. The same plot wanaiba kuku na sisikii.
Oh, sawa.
Ile usingizi ilikuwa inani peace of mind.
We hakukuwa na kitu ya kuibiwa, so
Peace of mind is paramount.
Okay.
Yes.
Hey, we can only imagine. Na sasa ni nini ilikumotivate maybe ukajiambia mwenyewe siko destined for this life ama siwezi endelea kuishi hivi vile naishi?
Kuna nini, you in life you need to improve yourself as time goes by. The only thing you should never do, usiwahi enda na pace ya wasee. Ati nimekuja kwako nimeona wewe uko na TV 30 40, inakuwa 44 inch ama 42, alafu nataka kukua kama wewe overnight. That one will give you stress. But slowly by slowly you can improve things. Unaendanga unaona sasa naanza kugrow. Although hiyo maisha ilinisaidia sana and it played the best part of my salvation life. Sasa una imagine wewe uko na kitanda ya chuma, unaweza leta dem kwako?
Hawezi. Hata unatoa wapi dem kwanza?
We dem, mimi sikuwahi kosa bana.
Aya, ulikuwa unalala hivyo unamwagikiwa na maji na uko na dem.
Hey.
Vijana huku nje wanafaa waende tips. Ehe.
Hiyo ni story ya siku ingine, nitawapea story ya huyo dem.
No problem. Aha.
Anyway, hiyo siwezi wapea hapa, nitawapea off the camera.
Ni sawa.
So at least ilisaidia sana maisha yangu ya salvation. I will never do some things, hata kuleta mabeshte ati we have fun. Ah. Then sasa aka kakitanda kachuma nilikachange baadaye. Wakati mmoja, now I have added stuff in my house, nimetengeneza hii roof, everything is good. Sasa hata dem akikuja siwezi choma juu at least nyumba inakaa iko na akili.
Presentable.
Lakini sasa I decided to change aka kakitanda kachuma. Mjamaa mmoja rafiki yangu sitamtaja, tulikuwa tunaenda mission mahali ya church na alikuwa na meeting Nairobi. Akaniambia, kuja uchukue hii bag yangu, nikikuja jioni nitalala kwako. Kafikiria huyu jamaa na ni msenior hivi akuje alale kwa kitanda inakaa hivi. Nilikuwa na tupesa tudogo nimeweka tu mahali. Nilizurura hii town nikitafuta kitanda. Hey, nikaenda soko, nikaenda wapi. Ah. But at the end of the day nilipata kitanda kazuri, a very nice bed. Na nikabuy, lakini sasa kitu iliniudhi kabisa ni ati huyo jamaa hakuja na niye alifanya ninunue kitanda.
Alinipigia akaniambia, "Ah, usiku imeingia, mimi itabidi nimelala Nairobi."
Okay.
So ilibidi tu sasa nikubali, awe lala Nairobi, kesho tupatane Nyahururu tuende shughuli yetu. Yes.
So unge afford, uli need tu mtu wa kukuambia buda buy kitanda. Hiyo tu ndio hukuwa nayo.
Exactly. Hiyo ninge afford vizuri sana. Ah, mimi nilikuwa hata nafanya shughuli nyingi sana by that time because now you see I started from somewhere.
Okay.
I was painting. I went to the hardware.
Yeah.
Hardware maisha ilinikalia ngumu, hiyo singeweza kusurvive.
Okay.
But later on I was employed somewhere at least, na hapa sasa at least the income was good. I would do several things na nilikuwa na a lot of free time even to serve God nikiwa hapa.
Okay. Okay. Okay.
So nilikuwa na chance ya kukaa vizuri, ni vile tu
Ningependa kujua we kaa kijana, hii pesa ulikuwa unapeleka wapi?
hii pesa haikuwa mingi.
Wewe ukunywi. Ulichagua ngumu over bangi.
Over kishashi.
Sigara ziko hapo next door hutumii. Kumebaki tu kitu moja. Labda warembo ndio walikuwa wanakula pesa yako.
Zero. Ai, mi naye kwa warembo mi ni mstingy. Hata wanaweza confirm hapa. Wanaweza confirm hapa.
Kwa comments waandike huko.
Comment section andika hapo kama ulikula, tulikuwa wengi na palikuwa na majamaa.
Okay.
Because again I will call my friend ka mmoja beshte yako, hata nilikuwa namuitanga ka iko siku tukiruka mwaka nilimuita nikamwambia tuende lunch hapa na tukakula lunch.
Okay.
Ni supper ama ni dinner mzuri sana.
Okay.
But then when you are the firstborn in your family, you are the second parent.
True.
So anything you earn, especially when you come from a family that is there hapo katikati, you also strive to see that at least wanaishi vizuri.
Yeah. Okay.
So you will sacrifice for them.
Okay.
So pesa ikikuwa mingi tulikuwa tunashare.
Okay. So you would consider this as one of your lowest ever moments in life?
Kuna wakati nilikuwa ninafanya kazi mahali alafu nikasimamishwa, si kufutwa, nilisimamishwa tu nikaambiwa tutakuita.
Okay.
Mpaka wale hawajainiita. Na bado nangoja simu yenu. Nilisimamishwa. Now that was the lowest.
Okay.
Aiyeyeye, hiyo maisha ilinikimbiza bwana. Mi hata wakati wa COVID mi sikusuffer kama vile nilisuffer hiyo time.
Okay.
I suffered.
Is this someone you had maybe worked for quite some good time ama ni mahali tu?
Yeah, it's a group.
Okay.
It's a group.
Okay.
And for your information, hiyo watu nilikuwa nimefanyia kazi, they had not paid me for around 8 months. So you can imagine huna mshahara ya miezi 8 and then umeachishwa kazi.
Okay.
But God has his own ways za kufanya mambo.
Okay.
Because I survived.
Na hizo pesa uliwahi lipwa?
Nililipwa around maybe 20%.
With interest?
20% of the money for 8 months.
What?
So you can imagine kama ilikuwa 60,000 yenye wako nayo yangu, walinipea maybe 20,000, something of the sort.
Okay. Okay.
The rest sijui walipeleka wapi, lakini sitakangi kujua because hata sio hiyo ningekuwa nakula mpaka wa leo.
Okay, it's true.
Some things let them go, and I want to encourage somebody watching this, let it go, na usiwahi fuata na usiwahi iweka kwa roho.
Probably ingekuimeisha. Sure.
Hapo mbele kuna kitu poa Mungu anakuanga amekuwekea. Maybe hata ningepewa hizo pesa zingeniharibu tu akili. So I really thank God. So that was the lowest moment wakati niliacha hiyo kazi. And that is when now I later came, nikaingia nikaanza kufunza sasa.
Okay. Oh, wakae na hizo pesa.
Awache wakae nazo.
Okay.
Yes.
This is your lowest moment. Ni nini imekupatia a very broad smile in ukasema hakika God amecome through?
God amecome through. Now when I was employed as a teacher. Hiyo sasa nilisema huyu ni Mungu. See God. And then after kuwa mwalimu, I went
Were there challenges before being employed or something of the sort?
Zilikuwa. Siku hiyo ndio hakukuanga na form inajipa.
Okay.
Hiyo maisha sitaki hata kukumbuka.
Okay.
That was the worst part of my life. Although God still had his own ways of working things out. So that is when I came and the man who employed me as a teacher, Mungu aendelee kumbariki na asiai msahau.
Okay.
Because
Alikuemploy out of mercy, out of, unajua kuna zingine zinatekingi the hand of God, unaona maybe somehow some huja fit into the qualification required, ama umekuwa ukifit higher jobs haupati, so you just take yourself to, ama ingine unaona umejaribu sana, unasema let me volunteer, at least wakisikia kuniemploy wataniemploy tu.
That was a decision I made.
Okay.
Because hata nikiwa kwa the former job, he had approached me as a friend.
Okay.
So this opportunity that he gave me, now this one was a lifetime. Juu aliniambia, we kuja next term ukiwa umejiandaa kuingia kazi.
Okay. Okay.
Na wakati niliingia, mi nilipiga kazi vibaya sana.
Okay.
I worked until I was later, he later recommended me to what I am doing today.
Okay.
He has been a great pillar of support and I really thank God for him.
Okay. Okay.
Na Mungu amweke maisha mingi, aone nikiendaenda na hapo mbele, because I don't think this is my destination.
Okay.
I am going.
Oh, yeah, true. You're destined to go far.
Yeah.
Okay. So is he part of the people you'd call mentors or someone you look up to or?
Yeah.
Okay.
Yeah, he's one of my greatest mentors.
Okay.
Hata saizi nikikuwa na challenge tu, it is a phone call.
Okay.
Uko wapi? Nataka kukuja. Ninaenda. Kama nimefanya upuzi, ananiambia hapo ulifanya kitu ya upuzi, badilisha. Kama nimefanya vizuri, he would clap for me. He is never selfish with information.
Okay.
That is how great he is.
That must be inspiring.
Yes.
Kila mtu ako na such people huku ambaye ana look up to, anashukuru, or laid a stone for you to step. And we thank God for that. Now, I want you to loosen your tie kidogo kwa sababu tunaingia segment moja kali sana.
Yeah. Ai.
Hii segment tunaitanga critical thinking.
Chetukazwe. Critical thinking.
Yes.
Usiniulize maswali ngumu, mimi naogopa kufikiria.
Na inakuanga a sort of freestyle tu. Chai ama kahawa?
Chai unajua ni majani. So majani chai, we are not friends.
Okay.
So heri kahawa ikikosa chocolate.
So for you, any day, any time. Okay. Aya, swali ya pili. Around 50 years from now, where do you see this world? In terms of technology, in terms of what?
50 years from now, hatutaitoka kwa nyumba. Ni robot tu itakuwa inatufanyia kazi.
So
The world will be a global village. Unaona saizi kuna Glovo. Ati ukitaka kukula ni Glovo, ukitaka nini Glovo. The generation that is coming after us, mi naona ni kama watu watakuwa wameharibu dunia kidogo.
Okay.
So the world will be somewhere. Sijui ni pazuri ama ni pabaya, but the world will be somewhere.
Okay. Tutatoa wapi kazi?
Kazi tujitumeni, na tukiweza acheni turudi shamba tukalime.
Okay.
Hii nchi hatuwezi shibisha chakula.
Okay.
So mkiweza mulime, mpande malenge. Kwanza hizi mavitu za zamani, malenge, nduma, kuku za kienyeji. Eston nafikiri atawatch asikie story. Kuku za kienyeji, hizi mavitu.
Okay. Sawa sawa. What do people mistake you for?
Watu wanani mistakingi. Majamaa ama madem.
Anybody. This is just a random one.
Oh, anasema niko na maringo.
Na ushaikaa hivi ukajiuliza mbona?
Sijai fikiria mbona wanasemanga niko na maringo, lakini sijui.
Ni God ama?
Ni neema tu ya Mungu.
Ushaipata compliment?
Compliment. Hey, nyingi.
Tuambie one of your best compliment. Ile msee ashai kucompliment ukasema ai anichochi ama kitu kama hiyo.
Kuna mmoja ananiambianga, mimi ningezanga kukufuata kila Sunday penye unaenda kupreach, I would come every day, every Sunday.
So ni msee mwenye anapenda teachings zako.
Sana.
Okay. What will you be remembered for?
Mimi nitakumbukwa na nini? Ni kama sijafika hapo pa kukumbukwa juu sitaki kunini haraka, kuenda haraka.
No, just one thing.
But positivity.
Yeah.
I am so positive. Mimi hata mtoto akianguka hapa, mimi siwezi lia watu wakilia.
Okay.
I'll take it positively.
Very good. Ushai insultiwa na mtu ukafurahia?
Akani insult nikacheka.
Ukacheka ama ukafurahia, ukafeel ni kaa ni compliment.
Unaona sijanona alafu unauliza swali kaa hiyo.
So nisha kuinsult.
Hey, mtu ananiambianga tu hapo. Hapo hiyo kiti ya nyuma mnaweza kaa watu watano na tuongeze Mwangi hapo. Na ni kwa gari matatu kwanza.
Okay. Na familia yako hivi kuna ka a particular story they would tell about you? Unajua kuna mtu anaingianga hivi kwa nyumba unasikia watu wakisema there is a particular story. Your family, is there a particular one for you?
Now, nuclear ama extended?
Either.
Extended wanaweza peana gani? Wanapeananga tu vile na wachangamshanga wakienda family gathering.
So wewe ndio the funny in the family.
Of course. Na niwaimbishe kigosho na niwahubirie bado na niwachekeshe.
Okay. Hey, it must be fun to be in your family. Travel destination yenye una admire the most maybe?
Kwenye naweza taka mi hata naweza enda niishi mahali kuna kuanga tu na ice.
So Iceland.
Ama wakati wa winter, ile winter ni wakati wa baridi. Naenda America wakati wa winter, nikitoka huko ninaenda tena Australia wakati wa winter. That is it.
Kurecomendia Canada. Canada wanaenda hadi ma negatives.
Ai, huko tena kwa negative hapana.
Si unataka snow. Aya, briefly to run us through your morning routine.
Morning routine.
Kwanza tuanze hapa. Are you an evening person or a morning person?
Mi ni wa zote.
Aya, sawa.
Lakini I prefer evenings.
Why?
Evening mi naenda hata late huko saa 6, saa 7. I'm very active at night.
Okay.
Lakini asubuhi.
So wewe ni bat.
Lakini nitaamka mapema tu, lakini nitaamka nikikasirikianga asubuhi kwa nini ilifika.
Siku ya leo nimekukabidhi milioni 10 hivi taslim.
Aha. Kama Mkikuyu.
Kama Mkikuyu. Utazifanyia nini?
Ziko wapi?
Angalia M-Pesa.
Milioni 10. Kitu ya kwanza kama Mkikuyu ni kuhesabu. Zikishafika nitaenda pale Mwiki ninunue kafuroti hapo.
50 by 100.
But money is not everything, but maybe ukinipea hizo, I will think of helping others. I'll help others so much than I'll help myself.
Naweza buy tu vitanda twako twingi.
Uto
Niweke kwa archives. Nikumbukange tu mahali penye nimetoka.
Uto nato siwezi. Sitaki story yote.
Kuna mtu tushaiuliza hapa akatuambia anatoa fungu la 10. Tulimpatia 50,000. Sema atatoa fungu la 10. Atajenga sijui nini, atajenga nini.
50.
By the time tunamaliza tunamuuliza, na umehesabu hiyo pesa kweli ama ni bank overdraft?
50.
Aya, nataka uangalie hii kamera. Leo wewe ni presidential candidate wa Kenya. Unaweza ambia nini watu?
Presidential candidate.
Yes.
Wakenya wenzangu. Wacha, lakini president anakazanga tai, lakini sa Wakenya wenzangu, vote for me, your president of choice.
Convince them to vote for you.
Mukinichagua, your life will be where you are. Utalipa tax maradufu. Anyway, on a serious note, if I become a Kenyan president, I will not do anything different from the current ones. Juu sasa mnataka tufanye nini ingine, na hivyo ndio tulikuta nchi yetu ikifanywa. The only thing I'll never do, I'll never lie to Kenyans.
Si poa wase walikuchagua unawadanganyanga kila siku, tutafanya hivi, tutafanya hivi, tutafanya hivi. Nichagueni mimi, nikiwaambia nitawajengea barabara kilomita 1 ni moja.
Okay. If not maybe a teacher, what do you think you would have been ama given another chance, another career yenye una admire hivi unaweza ifanya fiti? Juu nishaona ushaanguka uchaguzi.
Mimi
Sasa nataka kukupatia a second chance.
mimi sitaki mi political sitaki.
Nataka kukupatia second chance ya maybe another career ama another profession yenye una feel maybe in the next world ama given another chance maybe ungeifanya better.
Sitaki political. Mi ningekuwa mtangazaji.
Okay.
Na si wa TV, sitaki TV, radio.
Radio. Chukua dakika 5 hapa uambie watu kitu. Radio vernacular ama Kiswahili?
Any Kiswahili or vernacular.
Sawa, this is your moment. Dakika 2 hapo, ambia watu ile kitu ungewaambia kwa radio.
Sasa tuko kwa radio. Unataka nichape show ya saa ngapi?
Uko kwa radio. Ya asubuhi.
This is Hot 96. Acha tuchape, twende gani? Twende ya Kiswahili. Hujambo msikilizaji na karibu popote ulipo kwenye Radio Jerusalem, chemichemi ya ukweli. Hapa ndipo nyumbani kwa watangazaji bora, ambapo unapata habari bila kuficha ficha na bila kusitasita. Hatuogopi kukutangazia chochote unachotaka, habari za michezo, wale ambao wameokoka siku ya Jumapili tunakuhubiria neno la Bwana, na vile vile habari za biashara kwa ajili ya wale ambao ni wanabiashara. Karibu katika show yetu ya asubuhi. Jina langu ni Vincent Ate, eh? Naitwa Mwangi.
Huenda ikawa basi huyo uliyemtaja ndio one of the people you are admiring wakati wa nini.
I love Vincent Atea.
Okay, sawa sawa. Wewe ni mtu digital na huenda ikawa umecome across funny funny wifi names. Maybe what is the wifi hiyo jina hivyo?
Kuna yenye mimi nimewahi pata ikiwa funny kweli.
Any tu. Kuna watu huku nje wanaandikanga mavitu zingine hadi unashangaa alifikiria aje. Ama password.
Mimi sijaipata jina funny ya wifi. Juu hata sija explore wifi nyingi, zenye napatanga ni HomeNet, Home 1, Home 2, mpaka unashindwa yani.
Unapata mtu ameandika sikupei password ngo. Hiyo ndio username.
Hapana. Hiyo sijaipata hiyo. Zenye napatanga ni HomeNet, sijui nini vitu kaa hizo.
Okay. Sawa sawa. Critical thinking question. Mbona chapati huwa round?
Juu inaitwa cha.
Critically tu, mbona mtu akafikiria kuweka ikuwe round na mbona isikuwe?
Kuiweka ikuwe round, maybe ndio ikuwe unique. Unajua chapati ni starch, ndizi ni starch, zile ndizi za kupika, ugali ni starch, nini. Ndio sasa unajua wewe hata kama ni wewe huwezi kula, huwezi celebrate wakati mnakula ugali. So ndio maana chapati ilipikwa ikiwa ya round, so that mkiikunja hivi hata ukiikula unasikia ah, hiyo ni chapati nimekula.
Okay. Ukiwa pale high school, maybe, what kind of a person were you?
Noise maker. Na nilikuwa nakulanga Kangumuu kwa darasa. Na kuna jamaa alikuwa anaitwa Victor. Kuna elder alikuwa kwa hii kanisa anaitwa Elder wa Motu. Asisikie hii story. Tulikuwa tunakula Kangumuu na kijana wake.
So hiyo ndio ilikuwa your like true character.
Yeah, mi nilikuwa mtu sipendi watu wakiboeka. Mimi nitawachekesha tu.
Okay. Do you consider yourself a friendly person?
Yes.
Are you an introvert ama extrovert?
Sasa intro ni yule mwenye ananyamazanga. Mimi am extrovert. Mimi ni mtu najiachilianga tu, napiganga story bila nataka.
Okay. Biggest fear yako ni nini kwa hii ulimwengu?
Biggest fear ni mimi naogopa nini? Mimi naogopa umaskini.
Umaskini is everything.
Mi sitaki kuwa maskini.
Poverty tangu uonje ile
Mi sitaki kuwa maskini.
kwanza wewe unakaa ulionja na chumvi.
Ai, mimi sitaki kabisa. Niliinusia, sikuwahi kuwa hiyo maskini, lakini niliinusia, sitaki.
Okay.
That I fear being poor.
Ni nini inakuinspire every day you run away from poverty?
Every day, what inspires me is I can inspire somebody else. Yeah.
Okay. Okay, ni sawa. What does friendship mean to you?
Friendship. A friend in need is a friend indeed. So tunasaidiana wakati ni kunoma, tunasaidiana wakati ni kuzuri. That is friendship. Yes.
So you treasure friends so much.
Sana. Mimi marafiki nawapenda. I love friends because those people they can make you live. Na utaishi maisha ya raha mustarehe ukiwa na marafiki. So I think I love friendship. Ninapenda marafiki sana.
Do you tend to trust easily?
Sana.
Huh?
Mimi sitakangi kudoubt mtu. How comes you call somebody your friend alafu you don't trust that person?
Okay.
Trust them. Wakitaka kukurusha kwa mto, wakurushe. And trust again before you continue, you finish trusting in that friend, trust again.
Okay. How do you react to anger?
I love being silent.
Okay.
Wakati nimekasirika mi nanyamaza tu.
Okay.
And I can even walk away. Lakini ni ngumu nipate nimekasirika. Lakini ile time nimekasirika, I just walk away.
Okay. So you would rather nini? You'd rather just keep off.
Yeah, I keep off. Na kesho sitakwambia ulinikasirisha.
Okay.
Kama wewe utasikia ulinikasirisha ni sawa, lakini mimi I'll never tell you.
Okay. Na wewe, stability or excitement?
Stability.
Why?
When you are stable, you will be excited later.
Oh, so the stability will bring at some point.
Stability will lead to, yeah, it will lead to excitement. Eh?
Okay.
Lakini excitement, it is temporary.
Yeah, true.
But stability, you are stable, ni permanent.
Okay.
Si ati unafurahi saa hii alafu siku ile hiyo excitement haiyuko.
Okay. Best punchline ama pick up line yenye ushaisikia, maybe ushaitumia ama ishaitumiwa. Unajua pia sisi huapproachiwa.
Kuapproachiwa as in
Best pick up line that maybe ushaisikia ukasema huyu jamaa ama ushaitumia.
Mi nasemanga speak in a way that others love to listen to you, and listen in a way such that others will love to speak to you.
Okay.
Uongee vile mtu anaweza penda kukusikiza, na pia usikize design msee anaweza penda kushindanga akikuongelesha.
Okay. Okay.
Unasikia huyu msee anakuwa tu attentive, napenda tu nishindange tu hapo nikimpigia tu mastori.
Okay.
And the vice versa. You speak in a way that wase wanaweza kaa chini, hata ukiongea 5 hours watashinda hapo wakikusikiza, na wakisikia kesho unakuja wanasema tuendeni.
Okay. Okay.
I love that.
Okay. I'm very sure hizi maswali zote nimekurushia rushia hivi. There was something we were trying to do somewhere, someone somewhere now knows you better.
Yeah, sure.
I want you to look at that camera. Ujaribu kuambia kuna hustler fulani hapo, msee amemaliza shule, hana mbele, hana nyuma, probably hata anaishi keja worse kuliko ile yenye ulikuwa unaishi, probably hajalipa rent. Kuna msee mwenye hana food ya kukula, kuna comrade ameinama excess, ako Eldoret, ana mbele wala nyuma, amefika mwisho, anasema tu mazee, God usipo come through saa hii mimi kuna venye nimeisha. Nataka muangalie pale umwambie inawezekana.
I'll tell him one word. As long as you are alive, there is hope. As long as umeamka na umesikia uko uhai, hata kama hujakula, where you have everything.
Okay.
The worst thing, a man can lose everything na akuwe sawa, but the worst thing to lose in this world is hope.
Okay.
Yes.
So with hope, ukule hujakula, uko sawa.
Hata kama hujakula, si wewe unajua kesho utaamka. Kuna mtu mwenye hakuamka, huyo hana hope.
Okay.
Wacha nikwambie, nikupee ka story watu wamewahi sikia hapa.
It's okay.
Kuna mtu mmoja alikuwa tajiri, akiwa ameketi kwake, amesimama kwake kwa balcony, akaona mwenda wazimu anakuja, anaokota takataka, anatafuta chakula kwa pipa yake hapo. Na wakati alichukua hiyo food akakula, huyu tajiri alisema, "Thank God I am not mad." Then huyu mad person akiwa anakula ile chakula aliokota hapa, akasikia ambulance imepita, akasema, "Oh, thank God I'm not sick." Huyu mgonjwa na yeye amefikishwa hosi. Kufika hosi, anaona kuna mtu amefunikwa na shuka ya white anasukumwa na kale kagari. Akasema, "Oh, thank God that I am sick but I am not dead."
Dead.
These three people, they have a reason to thank God.
Okay.
So as long as you are alive, hata uiname, there is hope.
Okay.
Bora usifanye kitu mbaya ati ndio upate food.
Indeed. I hope that has inspired someone somewhere, wherever you are. We are almost coming to the conclusion of this, and part of this is to encourage and to inspire someone. Maybe do you have any parting shots, some of the things that you would tell our viewers?
Mi nitawaambia, live for others. Live for others, don't live for yourself. Whatever you are doing, make sure you are doing it for others to benefit. The greatest happiness in this life is when you see others succeed, is when you see other, should be when you see others happy. Wakati utaona watu wengine wako na furaha, let that should be your happiness. Usiwahi kubali kuna mtu anaumia huko na wewe hapa hivi. Hata kama uko na 20 bob, share. Share the little that you have with others. Yes.
Thank you so much. Tumefurahia sana kuwa na wewe hapa siku ya leo, na we are very glad because your story vile umetueleza, I'm very sure itasaidia mtu huko nje.
Thank you very much.
Our viewers back at home, thank you so much for being here with us. We've had a very engaging session. Remember, this is the Stories of My Life, Season 1, Episode 1. We still have more stories. Tafadhali enda pale kwa mtandao, P.C.E.A Jerusalem, Stories of My Life. Subscribe, share, like, comment. Na we promise you that next time we shall have an even more juicier story from the people we have in store for you. Otherwise, God bless you. Until next time, adios. I've been your guest, Mojo.
Adios, muchachos.
Bye. Thank you so much.
Thank you very much.
Asante.
God bless you. Thank you for having me.
God bless you too.
I'm very happy. Vijana wenye hamjaoa, if you want to change your life, change it now. Ukioa hata remote hautai change channel. Thank you.
Sawa sawa. Thank you so much.
Haya, thank you. Thank you.